Chama cha Mapinduzi tukajiridhisha bila mashaka kwa vipimo vyote kwamba anastahili, ameweza, na ndio maana tukamteua kuwa mgombea wa chama chetu. Na nataka wale wenye mashaka na wale wanaonyoosha vidole waje kwa takwimu, tushindane mezani, waache porojo za barabarani. Chama hichi kikubwa kikijiridhisha na jambo kimechukua muda wake kuhakikisha hili jambo liko sawasawa. Na hapa nitatoa takwimu, na rafiki zangu kama mna hoja njooni na takwimu mezani. Niseme nisiseme? Serikali yoyote duniani corrupt, serikali iliyojaa rushwa ina ugonjwa mmoja haukwepeki. Serikali yoyote ya wala rushwa haina uwezo wa kukusanya mapato, wa kukusanya kodi, haiwezekani. Na hicho ni kipimo cha ndani na nje ya nchi yetu, kipimo cha kisayansi kabisa. Serikali corrupt haiwezi kukusanya kodi. Siku moja, Mheshimiwa mgombea, niliwahi kwenda nchi moja, tukapeleka kuwashawishi watumie mfumo wa kielektroniki kukusanya mapato yao. Katika mazungumzo, mkubwa mmoja akaniambia, Nape, hapa 80% ya pesa zinazokusanywa zinaingia kwenye mifuko ya watu, 20% zinaenda serikalini. Wanamoshi wa Tanzania, tulipoangalia Mama Samia ameingia madarakani mwaka 2021. Kwanza tulikuwa na msiba mkubwa, kwa hiyo nchi kidogo ilikuwa imekwenda chini, lakini tulimaliza kutoka kwenye tatizo kubwa la COVID. Chumi zote za dunia zimeyumba na sisi nchi maskini, lakini mama huyu akatutoa kwenye makusanyo ya trilioni 18 kwa mwaka mpaka ametufikisha trilioni 32. Kwa hiyo Mama Samia na serikali yake wameshinda kigezo cha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya nchi yetu, na hivyo tukajiridhisha na uadilifu wake na imani yake katika kupambana na rushwa. Maana wasikia wanasema, mbona hamsemi? Matendo ya Mama Samia yanasema kuliko maneno. Na ndio maana nawaomba Watanzania na Moshi kwa ujumla, tarehe 29 twendeni tukampe kura Mama Samia. Kura ziko wapi hapa? Wanaopinga waje na takwimu. Sisi tuna takwimu za mapato yalivyoongezeka. Ukichukua ndoo ukaitoboa toboa, ukijaza maji haitajaa. Serikali ya Rais Samia ingekuwa na matundu ya rushwa, hiyo pesa isingeonekana. Imeonekana kwa sababu mama kainua uchumi na akaziba mashimo ya rushwa. Wanaosema mama hawezi nani? La pili, niseme nisiseme? Serikali yoyote corrupt, kiongozi yoyote corrupt akikusanya fedha hazifiki kwa wananchi, hazifiki, zingeishia mifukoni. Lakini tunazo takwimu za utendaji wa Rais Samia na serikali ya awamu ya sita, na hapa nitagusa maeneo machache, niseme nisiseme? Eneo la kwanza ambalo linagusa wananchi 80% ya Watanzania ni eneo la kilimo. Mama ameingia, amekuta tunatenga kwa mwaka bilioni 294 zinaenda kwenye kilimo, kwa sababu ya kusimamia makusanyo, kwa sababu ya uadilifu katika matumizi ya fedha za Tanzania. Mama Ametutoa bilioni 294 mpaka trilioni 1.2 zimeenda kwa wakulima wa nchi hii. Na ndio maana mnaona kuna miradi ya umwagiliaji kila mahali. Wakulima nchi hii wanapewa ruzuku. Nchi yetu imeinuka kwa uzalishaji wa mahindi, kwa mfano chakula, imekuwa nchi ya pili kwa bara la Afrika kwa sababu ya kazi nzuri ya huyu mama. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tukajiridhisha. Sisi chama cha wakulima, mama kapeleka trilioni 1.2 kwa wakulima. Kwa nini chama tusitembee kifua mbele kumpa dhamana mama huyu? Nimekuja kuwaomba wana Moshi, wana Kilimanjaro na Watanzania, wapuuzeni wanaoshawishi kwamba mama hajasimamia vizuri serikali yake. Waje na takwimu mezani tubishane. Twende kwenye sekta ya elimu. Niseme nisiseme? Uwekezaji kwa watoto wetu. Mama alipoingia alikuta kwenye elimu tuna trilioni 4 na kitu. Ametutoa mpaka trilioni 6. Nataka mkumbuke Kilimanjaro, nataka mkumbuke Watanzania. Nimesema serikali corrupt haipeleki hela kwa wananchi. Mama amepeleka hela kwa watoto wetu. Ndio maana tunayaona madarasa, tunaziona shule, tunaona watoto wakisoma kwa raha. Amevuka viwango vyote tulivyoweka vya kupima uadilifu wa serikali yake. Wapuuzeni wanaosema serikali hii imeshindwa. Kura za mama Moshi ziko wapi? Nyosha mkono namna hii. Moshi oye! Lakini mama huyu ukiacha amepeleka hela kwa wakulima, alipoingia madarakani alikuta barabara zetu vijijini kupitia TARURA zinatengwa bilioni 275. Na tunajua tukishalima tunataka kusafirisha mazao yetu kutoka vijijini. Mama huyu mwadilifu, muungwana, mzalendo, lakini chuma thabiti kwenye kusimamia matumizi ya serikali, akatutoa bilioni 275 akatupeleka trilioni 1.19. Ndio maana mnaona barabara za vijijini zinachongwa. Nani anayenyosha vidole huko barabarani? Nani anayetaka kuwapotosha Watanzania? Nani anataka kuwakoroga Watanzania tena kwa hoja za barabarani? Takwimu hizi hapa, na takwimu hazidanganyi. Mama kaweza hajaweza? Mama kaweza hajaweza? Mama anatosha hatoshi? Anatosha na chenchi inabaki, si ndio eh? Tarehe 29 tuende tukapige kura. Twende sekta ya afya, inagusa maisha ya watu wengi sana sana. Yale mahospitali mnaona yanajengwa, vifaa vinavyowekwa kwenye hospitali hizo, madaktari ajira zao zilisimama kwa miaka 6, mama amezifungua. Mama ametutoa trilioni 1.1 sekta nzima ya afya, ametupeleka trilioni 3.1, anashughulikia afya zetu. Sasa wale rafiki zangu mtandaoni mnaopiga kelele, takwimu ziko wapi? Tupeni, maana sisi tumejiridhisha, ndio maana tumemleta kwa wananchi. Mwenye takwimu tofauti aje nazo, tushindane kwa hoja. Mheshimiwa mgombea, ndiwahi kusoma hadithi, niseme nisiseme, ya vipofu 6 walienda mahali wakamkuta tembo ameanguka. Kipofu wa kwanza akapapasa pembe za ndovu, akakimbia kijiweni kupeleka breaking news za ukubwa wa tembo. Alipofika anasema tembo anafanana na pembe. Mwingine akashika mguu wa tembo akakimbia naye kijiweni kutoa breaking news, anasema leo nimemgusa tembo anafanana na kinu. Wakamwambia haya kaa. Mwingine akashika mkia Akasema nimemgusa tembo, anafanana na mjeledi hivi mrefu hivi. Mwingine akashika pua, mwingine masikio. Sasa rafiki zangu, bahati mbaya, mwingine ameshika tu kapembe hivi anakimbia nako mtandaoni, mwingine ameshika tu mguu hivi anakimbia nao mtandaoni. Nataka kuwaomba Watanzania, msikorogwe, msivurugike. Chama cha Mapinduzi kimefanya tathmini ya kina, kikajiridhisha na uzalendo, uhodari, uimara wa mgombea tunayemleta mbele yenu. Ninawaomba Watanzania, muungeni mkono Rais Samia. Yeye na serikali yake amevuka viwango vya kawaida vya uzalendo wa kusimamia rasilimali za nchi hii. Ndio maana tunapiga hatua tunayopiga. Ukiona vinaelea Moshi, ukiona vinaelea, aliyeviunda tumemleta mbele yenu. Tunaomba muungeni mkono tarehe 29. Na hapa nataka kuwaomba vijana, tarehe 29 usiende peke yako kupiga kura. Wapuuzeni jamaa walioshika miguu na pembe na nini. Kila mmoja wetu aende tarehe 29 akapige kura. Vijana, kura za mama zipo. Moshi, kura za mama zipo. Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia, akija mtu na uongo akakudanganya ukakubali, anakudharau. Tarehe 29 twendeni tukawaonyeshe wanaodhani wa Tanzania hatujui ukubwa wa tembo. Twendeni tukawape adabu yao tarehe 29. Kura za mama zipo, si ndio eh? Nyosha mkono namna hii, Samia oye! Mheshimiwa mgombea, kura zako Moshi zipo, Watanzania wanakuunga mkono. Chama cha Mapinduzi kinajivunia kukuleta kwa Watanzania. Rekodi yako imetukuka. Asanteni sana.